Karibu tuendelee. Hali ngumu ya uchumi inayowazonga Wakenya imezidi kuwatinga wazazi wanapowaandaa wanafunzi kurejea shuleni. Sare za shule zimepanda bei huku gharama ya vitabu ikiwa changamoto kwa wazazi. Laban Shaban ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Hii ni harakati za wanafunzi kurudi shuleni baada ya likizo ndefu. Hapa ni Githurai, eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Wazazi wako katika pilka pilka za kuwaandaa watoto wao kurejea shuleni. Wanabiashara nao wanachangamkia fursa murwa ya kuvuna pesa wakiuza sare za shule na mahitaji mengine. Wazazi wanapolia kwa sababu ya kupanda kwa gharama ya maisha ambayo pia imeendeleza na kupandisha juu zaidi pia gharama za mahitaji ya shuleni, nyenzo kama vile vitabu, hata sare ambazo wanafunzi wanahitaji kuzitumia wakiwa shuleni, bei yake imepanda zaidi. Inaonekana kwamba wauzaji wamefurahia, lakini wale wanunuzi ambao wanakuja wateja hapa wanasikia kama bei ipo juu sana na wanalilia serikali iingilie kati.
Juu wakati shule zinafunguliwa, wazazi huwa wanakimbia dakika za mwisho, na katika wakati huu biashara iko juu sana.
Sasa kuna jam, watu ni wengi, ndio tunaambia gava iangalie mambo ya shule, si kuzuri.
Hii mzigo ya kupeleka watoto shule ni kubwa sana kwa wazazi. Saa hii changamoto ni kubwa, na tungeomba serikali yetu ifikirie jinsi ya kusaidia wazazi, kwa sababu vile maisha iko, hali ya maisha iko ngumu, maisha iko juu, kila kitu iko juu.
Kazi iko sawa, juu leo ni back to school ya imepika kabisa, tuwezi complain, kazi iko poa.
Na katika kituo cha mabasi jijini Nairobi cha safari za Machakos, Busia, Malaba, Bungoma, Kisii, Mombasa, wanafunzi na wasafiri wengine wako katika hamsini za kurejea shuleni. Nauli ziko juu, lakini safari hizi zimekuwa za lazima, familia zikibidika kuchimba hadi kina kirefu cha mfuko kumudu nauli. Hali ngumu ya maisha imefanya bei ya nauli kupanda zaidi, lakini imekuwa ni lazima kwa wanafunzi kurejea shuleni na ni lazima watu kufanya shughuli zao ambao walikuja mjini na wanasafiri kuelekea mashinani. Nauli imepanda hadi maradufu.
Si mbaya, si mzuri, iko slow kama kawaida yake. Wakati saizi ni back to school, so ni rush, watu wanakuanga wengi. Leo watu si wengi, si kama kawaida.
Back to school sahi, lakini hatuoni kama ni wengi sana juu unajua sasa back to school form 1 hawaendi shule, ni form 2, form 3 na form 4.
Naye back to school si mbaya, watoto wanarejea shule kama kawaida. Hata kama fare tu iko juu kidogo, lakini si mbaya.
Saa hii kusema kweli maisha yamepanda, like hata fare iko juu, maisha yako juu, yani things zimekuwa so hard.
Maduka ya vitabu hayaingiliki sababu ya msongamano wa wateja wanaowatafutia watoto wao vitabu. Utadhani pengine nyenzo za elimu kama vile vitabu vinauzwa kwa bei nafuu, lakini hali ni tofauti. Ila baadhi ya wateja wamekiri kupunguziwa bei kama ni wateja wa muda mrefu.
Lakini bei huenda ikawa iko juu kidogo kama ilivyo kawaida ya maisha, na hivyo hatuna la kufanya lingine lolote isipokuwa kununua.
The cost, not high, not low, moderate. So whatever the babies need, you have to get them.
Licha ya serikali kuwahimiza wasimamizi wa shule wasiongeze karo hadi kufikia 200,000 kwa mwaka, baadhi ya shule zina gharama ya juu zaidi ya karo. Haya yanajiri huku shule zikisubiri ufadhili wa serikali kuingia kwenye akaunti zao za benki. Kwa sasa kila mwanafunzi analipiwa shilingi 1420 kwa shule za msingi. Kwa shule za sekondari za junior, serikali hutoa ufadhili wa kifedha wa shilingi 15,042 kwa kila mwanafunzi.
Wanafunzi wa shule za sekondari hufadhiliwa shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi. Gharama ya juu ya maisha imewapiga kumbo Wakenya katika sekta mbalimbali. Wazazi sasa wanalia kwa sababu karo ya shule pia imekuwa juu sana, mbali na taasisi za shule pia kuonekana kulemewa kuendeleza operesheni zao. Juu ya malimbikizo makubwa kabisa ya karo, wazazi pia wanakabiliwa na bei ya juu ya sare pamoja na vitabu madukani. Wakienda kusafiri pia nauli imepanda. Wanaomba serikali iingilie kati na kupunguza makato mbalimbali ili wapate afueni na kumudu maisha. Laban Shaba.